Kwa kufanya hivyo tumefanya operation. Kufanya operation ya kukamata wahalifu wote wanaojihusisha na uhalifu wa wizi wa miundombinu au mali, lakini kuzipeleka kuziuza kama vyuma chakavu. Katika operation hiyo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 21, ambapo watuhumiwa 11 tumeshawafikisha mahakamani. Na hivi vyuma au mali hizi ni mbalimbali. Ukiona kuna madirisha au madrill ya milango, madrill ya madirisha. Hii tumekamata baadhi ya kuna miundombinu ikiwemo mifuniko ya kufunikia hizi chemba za maji taka, lakini kuna bidhaa mbalimbali, vitu mbalimbali. Kwa hiyo vitu vyote kuna bidhaa ambazo zinatumika kutengeneza wakati wa kutengeneza hii ring road. Kwa hiyo mali nyingi zimekamata na tunaendelea na operation hii ambayo ni endelevu ili kuhakikisha kwamba tunahifadhi miundombinu ya serikali, lakini tunahakikisha kwamba mali za wananchi zitakuwa salama.
Lakini kama ilivyokuwa hapo awali, wanunuaji wa chuma chakavu walikuwa wamesahaulika, na tafasiri yake ilikuwa ni kwamba wanafanya kazi ya uhalifu. Lakini baada ya mkutano wa RPC wetu ameweka wazi na kutupa imani kuwa kazi hii ni kama kazi zingine, tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo basi tumepata nguvu kama wanunuaji wa chuma chakavu, na changamoto zile ambazo tumekuwepo nazo sasa tunajaribu kuziacha na kuamini kwamba kazi hii ni kazi halali kwa kufuatia kanuni za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kununua chuma chakavu ambacho ni halali tu na kujiepusha na vitendo vya kiharamu vya kuchukua au kununua miundombinu ya kiserikali ikiwemo na reli, vifaa vya DUWASA, lakini pia vifaa vya TANESCO. Hivyo basi tunaiahidi Tanzania na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa tutakuwa waadilifu katika hili, tutafanya kazi zetu katika misingi ya kikanuni, hatutaendelea kabisa na tutakoma kabisa kuchukua vitu ambavyo vinaweza vikahujumu miundombinu yetu kama vile reli pamoja na umeme.
Muda na vitu vingine. Ila baada ya leo, japokuwa tulianza muda mrefu kuanza kulirekebisha hilo, lakini ni kutokana na watu walikuwa wanafanya kila mtu kivyake kivyake. Sasa tutakuwa tunafanya kwa pamoja kwa wanunua scraper wote. Tutakuwa tunapeana taarifa kwamba chuma hiki unakipiga picha na unakituma kwenye group kwa ajili ya kuweza kujua kwamba ni halali ama si halali kinunua, ama kimetoka wapi, ili uweze kukinunua au kukiacha kabisa kutokana na kilivyo, au kumripoti yule ambaye anakuletea. Hivyo tunashukuru sana pamoja na hayo yote, pamoja na elimu hii tunashukuru, pamoja na nyinyi waandishi wa habari tunashukuru kwa kufika, na haya ndio yetu ya leo, na tutajitahidi kufanya yaliokuwa mazuri zaidi ya.